Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwepo wa kimbunga kikali kiitwacho Kenneth kitakacholeta madhara makubwa iwapo tahadhari hazitachukuliwa, hasa maeneo ya pwani ya kusini ya Lindi na Mtwara. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaimu mkurugenzi wa TMA Dr. Pascal Lwaniha amesema kimbunga hicho kitakuwa na kasi ya zaidi ya kilomita 80 kwa saa na kitaambatana na mvua kubwa na upepo mkali, hivyo kuleta mafuriko makubwa katika maeneo kitakapopita, ikiwemo kuezua mapaa ya nyumba, kuharibu miundombinu, kuathiri shughuli za usafirishaji kwa njia za anga, majini na nchi kavu.
Mafuriko katika maeneo makubwa yanaweza yakatokea, sio pockets of floods. Hii tunaongea ni wide coverage, maeneo ambayo yanaweza yakapatwa na mafuriko ambayo yataambatana, kama mnajua kwamba ni mafuriko makubwa, sio tu kwa eneo, hata kwa kina. Kwa hiyo miundombinu inaweza ikaharibiwa pamoja na mali na makazi ya watu.
EATV saa 1 ilifika maeneo ya pembezoni mwa bahari na mabondeni na kuzungumza na wavuvi ambao walikuwa hawana habari na kuwepo kwa tahadhari hiyo, na kutaka mamlaka husika kuwafikishia taarifa zaidi walengwa wote pamoja na elimu.
Elimu sijaipata, ila tu watu wawape tahadhari wavuvi wetu ili wasipate madhara makubwa, kwa sababu ndio njia yetu sisi ya kupata riziki na tunawategemea.
Kwa hapa bwana, kwanza nakusikia wewe. Sababu sisi tunavua kila siku, lakini hakuna vipeperushi vyote ambavyo vinaashiria kwamba kuna kimbunga huko baharini. Unajua kama serikali ingekuwa vitu kama hivyo na taarifa wanazo, kwa sababu wavuvi wengi wote kutoka baharini kwa tumechoka, tunakuwa tumepumzika. Habari sasa tuzipate huko baharini.
Chukua tahadhari kabla ya hatari.